Leo nataka nikwambie hivi kwamba kupenda usikopendwa ni sawa na kuimba wimbo wa taifa huku umelala au kuimba ngonjera kwenye msiba. Maisha yako hapa duniani lazima ujue kwamba napenda sehemu kwa sababu kuna thamani na mimi napata. Watu wengi ambao mpaka leo wamekuwa ni wahanga wakubwa wa mahusiano ni pale walipotokea kwamba wakawa na mahaba ya vitu ambavyo haviwapendi, wakaonesha thamani kwa vitu ambavyo haviwaoneshi thamani, wamepigania vitu ambavyo haviwapiganii. Ina maana unapoteza muda, nguvu, pesa, wakati na energy yako hapa duniani. Nataka nikwambie hivi kwamba ili uweze kupata kitu kwenye maisha yako, tengeneza mazingira ya kutofukuzia kitu ambacho hakikupi thamani. Thamani ulionayo wewe ni kubwa kuliko kile kitu unachokifukuzia, ila kwa sababu umetengeneza mawazo kwamba kitu fulani nimeshakiona, kitu fulani kinapendeza, kitu fulani umbo namba 8, kitu fulani kina mvuto fulani, kitu fulani nimeshajiwekea malengo, hichi kitu bila kuwa nacho siwezi. Lakini nataka nikwambie, je, hicho kitu, sampuli ya hicho, ina maana kipo kimoja tu? Bila shaka hakuna. Je, kama kuna option nyingine, kwa nini unapigania hicho kitu? Kwa nini umesimamia hicho kitu? Kwa nini unahangaikia hicho kitu? Ni kwa sababu ulishafunga ufahamu kwamba hichi ndo peke yake. Lakini leo nataka nikwambie kwamba unaweza kupata chochote muda wowote, saa yoyote, hata kama kile kiondoke. Mtu anapoondoka kwenye maisha yako usimlilie, acha yule atalilia mbele ya safari. Mtu anayekutesa hapa duniani usihangaike naye, acha atateseka kule mbele ya safari. Mtu anayekuhangaisha, anayekupotezea thamani, usihangaike naye, acha atapoteza thamani mbele ya safari. Watu wote ambao waliwahi kuumiza, jua na wao watakuja kuumia. Kwa hiyo hamna haja ya kuumiza kichwa kwa ajili yao. Maisha yako ukibeba tatizo, ukibeba maumivu, ukibeba changamoto, ukibeba maumivu kwa sababu ya furaha ya watu wengine, unayeumia ni wewe, sio wao. Unayeteseka ni wewe, sio wao. Unayehangaika ni wewe, sio wao. Thamani utakayohitaji hapa duniani pale unapogundua kwamba kwenye maisha yangu kuna vitu lazima viondoke ili mimi niwe huru. Kuna vitu lazima viondoke vile vilivyokuwa vinanichanganya. Kitu chochote kinachokuchanganya akili kinalenga uumie. Kitu chochote kinacholenga uumie kinataka upate maumivu ya moyo. Kitu kinacholenga upate maumivu ya moyo kinatengeneza mazingira kwamba wewe uwe ni mhanga wa mateso makubwa hapa duniani. Inapofikia hatua mtu fulani akawa ni chanzo cha maumivu, chanzo cha mateso, chanzo cha kunyanyasa, chanzo cha kufanya ukose nguvu kila wakati, hicho kitu si sehemu ya maisha yako. Furaha utakayoitengeneza kwa kujipenda ni zaidi ya kuwa na mpenzi yoyote ambaye wewe unamtamani na yeye hakupendi. Unapopenda kitu kisichokupenda ni kama unatembea porini huku umevaa uko peku. Hebu angalia hicho kitu kwamba unatembea kwenye pori lenye miiba alafu hujavaa ndara, hujavaa viatu, unategemea nini? Kwa hiyo unapopenda mtu asiyependeka, asiyeeleweka, anayekuumiza, anayekutesa, anayekuhangaisha, anayekushusha thamani, ni sawa unatembea porini huku hujavaa viatu. Naomba utafakari hicho ili maisha yako kila wakati yajae thamani hapa duniani. I love you, be a shining star. Thank you for watching.